Hakuna binadamu anayependa aibu zake zionwe. Sio, mnanifahamu? Hapa kila mtu ana aibu zake hapa, au sio? Kuna aliyotakasika hapa? Siku ile yule mwenye kufa anaziona aibu zake zote, kwa kuwa na nyie mpo, anajua na nyinyi mnaona. Hapendi kukutanisha macho na mtu. Akiwa kalala, ukimwangalia anageuka, anaona dhiki kukutazama. Mkiona mna ndugu yenu kafika hali hiyo, anaondoka huyo. Sasa ni safari. Ni watu mnanielewa? Alama nyingine, alama ya tatu, siendi mbali, nitaishia hapa karibu karibu tu. Alama ya tatu ni kumuona mgonjwa, mmeishi naye muda mrefu, mgonjwa mnataabika, kisha amepata nafuu kubwa ya ghafla. Yaani umekuja uzima ghafla, mna miezi 6 7 huko kula kwake ni kwa shida, hainuki kitandani, unafahamu, pengine kila kitu mnamfanyia pale pale. Siku mnaamka asubuhi, anaongea vizuri, wanangu vipi leo najisikia vizuri, nikaenda kwa jirani kidogo nikamsalimie pale, nileteeni uji, nataka kula saa hizi, nataka nile. Mkipeleka uji kweli, anapeleka bakuli zima, kainuka, nipelekeni kasa, anaaga huyo. Huyo anakuwa geni, anaondoka. Kila mtu hapa anajua maradhi tabia yake yanaingia ghafla, kutoka ni taratibu, hakuna kupona ghafla. Nanielewa? Ukiona kapona ghafla, mlikuwa mnamuinua kutoka kitandani, mnamshika mikono, leo kanyanyuka mwenyewe bwana, huyo anakwenda bafuni, kachangamka, na kuhakikishieni anakuwa geni. Alama nyingine ya nne ni utosini. Kuna mahala hapa panaitwa yafukh, utosini, mahala ambapo mtu alipokuwa mtoto mdogo panadunda hivi, si mnajua eh? Pale utosini kwa mtoto panadunda hivi, yafukh. Akisha kuwa mtu anaanza kufa, hapa mahala panakuwa laini mno, hapa laini hapa utosini, na kila anavyokaribia kufa panazidi ulaini. Nenda kama ni mzee wako, ni mwanao, nenda kamsalimia, alafu mguse hapa kichwani hivi, na kuhakikishia nywele zake zinaondoka, utaondoka nazo kama utambi wa karabai. Yaani nywele za hapa uzivuti, zinatoka zenye. Ukiona unamshika mgonjwa wako utosini na umeondoka na nywele zake, anakufa.